Tunakujua, tunakufahamu, ili walau tujue hata tabia zako za ndani, tabia zako za siri. Huenda tunasema tu huyu ni nani, kumbe wewe sio mtu mzuri wa teamwork. Bungeni unaenda kufanya kazi kwa teamwork, unaingia kwenye kamati mbalimbali. Kuwepo tu bungeni unafanya kazi na wabunge wenzako kwa teamwork. Wewe huwezi kushirikiana na watu, tutakupelekaje bungeni? Kwa hiyo lazima kunakuwa na vigezo vingi.
Huyu anatakiwa ashirikiane na wananchi wake au ashirikiane na watu?
Kuna vigezo viwili. Kuna sura mbili. Kwanza anatakiwa ashirikiane na wananchi wake kwa maana ya kuchukua zile hoja za msingi kutoka kwa wananchi kwenda kuziwakilisha bungeni. Yaani mwakilishi wetu sisi.
Sawa. Msikilizaji, nawe tuambie mawazo yako ni yapi kwenye hii habari ambayo tumekupa leo. Masaa 72 moto CCM.
Ali, tuondoke hapo.
Hatima ya wagombea waliopenya kuliwa kichwa hadharani. Dr. Nchimbi akesha na timu yake usiku mnene. Wabunge madiwani wabadilishiwa utaratibu wa kujinadi. Viti maalum unaambiwa hali ni tete, wagombea pressure. Sasa huyu bwana nakuongezea hapa msimamo wa CCM kwa wagombea. Wewe msikilizaji, leo tutuambia na wewe unasemaje? Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, mzee wetu Steven Masatu Wasira Tyson, ananukuliwa na gazeti la Mwananchi leo, anasema CCM safari hii hatutaki kujichosha. Hatutaki kubeba mizigo kama umepakiwa kwenye mkokoteni alafu unasukuma. Hatutaki. Mnasema mtu fulani mitano tena. Je, anakubalika?
Ya.
Huyo mnayesema mitano tena anakubalika?
Anakubalika.
Ah, ya.
Ama mnasemaje wenyewe? Leta ujumbe wako mfupi, weka comment, tukiwa tunasubiria hizo saa 72 za moto. Kesho ndo kesho.
Kesho ndio kesho. Lazima kifahamike.
Nafikiri tuondoke kwenye bora kiongozi, tunahitaji kiongozi bora.
Ndio.
Tuondoke kwenye bora kiongozi, manake kwenye bora kiongozi ndio ile mitano tena. Lakini kama tunahitaji bora kiongozi lazima
Mitano tena kwamba bora kiongozi. Anaweza kaa kiongozi bora, watu wanasema mitano tena.
Bora, lakini tukampa mitano tena.
sasa inategemea, manake tuangalie, tuwe na jicho kwamba ametufanyia nini.
Mimi nafikiri
Mwafaka taki.
mwafaka ni kwamba tusifanye kila kitu kwa mazoea.
Ya.
Yaani tusifanye kwamba tulizoea kuchagua hivi. Huu sio wakati sahihi wa kufanya kila kitu kwa mazoea. Sasa hivi tunapekua kimoja baada ya kingine, tunachambua mbivu na mbichi.
Asante. Sawa, msikilizaji, naye weka maoni yako hapo, unasemaje kwenye hilo mitano tena? Sawa, je, anakubalika?
Anauzika.
Anauzika? Maana usitupe mtu kuuzika, ni maana lazima handsome.
Yaani manake uko nje jamii inamkubali, sio kuuzika kwa sababu ya sura yake.
Watu wanamuelewa kabisa. Sawa, tusubirie, sisi tuko Dodoma.
Hatuhitaji sura ya mtu.
Sisi kwa sababu tuko Dodoma hapa, sisi tutakuwa wa kwanza kusikia hizi taarifa.
Kwamba wanauzika au hauziki.
Kwamba wanauzika au hauziki. Sawa.
Wanaouzika ni hawa.
Ni naye.
Twende kwenye habari nyingine hapa ya kutamausha. Mmesema ni